Mimi binafsi nilikuwa napenda sana niwe mwanajeshi. Kiukweli naipenda kazi yangu, ingawa hapo mwanzo nilikuwa sina idea na hii kazi, lakini nilijikuta nipo kwenye ushonaji na ninaipenda kwa sasa na ninaifanya kwa vizuri tu. Kwa majina naitwa Annastazia Sweetbety Joseph, nina umri wa miaka 25, natokea kata ya Pongwe. Mamangu mdogo sasa ndo akaniambia kuna fursa hizi za Black Maendeleo, wanatoa mafunzo ya ushonaji pale bweni. Kwa hiyo unaonaje uende ukashone huku ukisubiri fursa nyingine au baba aweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine? Akasema sawa. Kiukweli ushonaji haukuwa ndani yangu, lakini nilikuwa napenda mambo ya fashion, hasa nguo za kiume, kwa upande mwingine nguo za kike. Basi nikaenda pale kujiunga. Nilipohitimu nikaa, mamangu mdogo akaniambia njoo, kwa sababu yeye ana ofisi ya ushonaji na wanafunzi wake pale. Kwa hiyo nikaenda kujiunga kama mmoja wa kuendelea kujifunza zaidi. Basi nikaendelea pale kuwa naye, lakini nikaa kuna matamanio nikaa natamani kufikia kupitia ushonaji. Nikaa nasema na mimi natamani kuwa na ofisi kama mamangu mdogo, au natamani kuwa na wanafunzi kama mamangu mdogo. Basi hicho kitu kilinifanya niachane na mama mdogo nianze maisha yangu binafsi. Nilivyokuwa naenda kwa mama mdogo nilikuwa naingiza chochote kitu. Kwa kile chochote kitu ambacho nilikuwa naingiza nilikuwa nawekeza. Mwisho wa siku nikafanikiwa kuanzisha maisha yangu. Nilipokuwa nimeanza sina mashine, umeona nitafanyeje? Nikamfuata babangu nikamuelezea, akaniambia basi subiri, tunaweza tukakufanyia mpango wa mashine, lakini ilichukua muda kidogo kuhusu mashine. Kwa hiyo niliomba mashine kwa mtu nikawa naitumia binafsi.
Mtoto anapopenda kitu, vema uweze kumsapoti, umpe matumaini, na yeye anapata nguvu ya kuendeleza yale masuala anayoyapenda.
Kwa hiyo nilipokuwa natumia ile mashine ya mtu nikaa pakuwa sina ofisi, lakini nikasema ngoja nishonee wapi? Nyumbani. Umeona, nikaa nashonea nyumbani. Babangu akawa amenitafutia mashine kwa mtu, kawa amepata mashine kwa mtu, akaniambia achana na hiyo mashine ya mtu ambayo uliiomba, tumia hii ambayo nimekutafutia sasa. Akanitafutia hiyo mashine akanipa, akanikabidhi. Nikaa sasa nafanyia mashine yangu binafsi ambayo tulipata tu kwa mtu. Nikaa nashonea hapo nje, lakini mazingira hayakuwa rafiki sana. Nikapata wazo nishonee ndani, umeona, kwa sababu nje mazingira sio mazuri, upepo, vumbi, kwa hiyo ikawa inanibuguzi katika kushona. Ikabidi nitafute eneo la kufanyia kazi zangu. Basi nikapata chumba cha kufanyia kazi zangu hapa hapa nyumbani. Hey, alo. Unaweza ukaja tu, nguo ziko tayari. Mara ya kwanza nakutana na shirika la GOYN Tanga ni mwaka 2024 ambayo tulichukua mafunzo ya LP. Ni mafunzo ambayo yalinibadilisha kama kijana, kujitambua kama kiongozi kwenye jamii, kujielewa na kwa namna gani kujiinua kiuchumi, hasa kuzifuata fursa. Hata mimi niliweza kupata hayo mafunzo ambayo yameweza kunisaidia kuzikimbilia fursa na sasa ni fundi. Kwa hiyo naendelea katika ufundi kwa sababu nimepata elimu ya uongozi ambayo inaniongoza katika maisha yangu. Kwanza kabisa kwa kuwashauri vijana wa Tanga kujiinua au kusimama binafsi kama kijana. Kwanza kabisa vijana wanatakiwa wajitambue na ajue yeye ni nani, ana nafasi gani katika jamii.